Awali ya yote, nami niungane na wote waliomshukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema aliyotuwezesha leo kuwa mahali hapa. Nachukua fursa hii kwanza kushukuru kwa mwaliko huu wa kuweka mawe ya msingi katika hospitali zetu tatu, hospitali za rufaa, wodi ambazo zitasaidia wazazi na watoto. Lakini katika ziara hii nimefuatana na waheshimiwa mawaziri kwa makusudi mazima kwamba changamoto tutakazozikuta waweze kuzibeba na nyingine wazitolee ufafanuzi pale ambapo wanaweza wakatoa ufafanuzi. Lakini pia nawapongeza na kuwashukuru sana kwa mradi huu ambao utasaidia kuokoa maisha ya kina mama na watoto. Kabla sikuendelea, nichukue nafasi hii nikupeni salamu za Mheshimiwa Rais. Anawasalimia sana Temeke. Ndugu wananchi, sisi wote ni mashahidi wa msongamano wa wajawazito katika hospitali zetu za mikoa au za mkoa huu wa Dar es Salaam. Msongamano huu unachangiwa na mambo mengi ikiwemo kasi kubwa ya ongezeko la watu wanaoingia mkoani kwetu kutoka maeneo mengine mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu. Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya watu katika mkoa wa Dar es Salaam inakuwa kwa asilimia 5.6 kila mwaka. Inaonyesha kwamba jiji la Dar es Salaam linahamiwa kwa nguvu kubwa sana, mbali ya wale tunao wazaa wenyewe tuliopo Dar es Salaam. Na sasa hivi unakadiriwa kuwa idadi ya watu zaidi ya milioni 5 ndani ya Dar es Salaam. Msongamano huu unapunguza ubora wa huduma kwa kuwafanya watumishi wetu wafanye kazi katika mazingira magumu, na pia unachangia ucheleweshaji usio wa lazima katika kupata huduma, hali inayoweza kuleta malalamiko kutoka kwa wananchi na madhara ya kiafya kwa mama na mtoto. Aidha, msongamano huu unasababisha kina mama wengi kulala chini au kulala mbali na watoto wao, jambo linalopelekea huduma hafifu kwa watoto hao. Amelisema hapa mganga mkuu wa hospitali. Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa nchini Tanzania takriban wanawake 432 kati ya vizazi hai 100,000 hufa kila mwaka kutokana na uzazi, na asilimia 80 ya vifo hivyo husababishwa na ukosefu wa vifaa tiba, umbali wa vituo vya afya na ukosefu wa huduma za dharura za wajawazito ikiwemo upasuaji na kuongezwa kwa damu. Ndugu zangu, sababu hizi haziwezi tena kuendelea kuvumiliwa kwamba ndizo sababu ziendelee kuua wanawake pale wanapofanya jambo alilojaliwa na Mwenyezi Mungu la kujaza watu duniani. Hatuwezi kuendelea kuona sababu hizi zinaendelea kuua wanawake wakati wa uzazi. Na ndio maana hatua zote hizi tunazochukua ni kukinga vifo vya kina mama wakati wa uzazi, lakini pia vifo vya watoto. Katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tuna takriban hospitali 42 zinazotoa huduma za dharura za uzazi. Kwa kasi ya ukuaji wa jiji letu, tunahitaji hospitali nyingine zisizopungua 30 ndani ya kipindi cha miaka 10 ijayo. Natambua kuna juhudi mbalimbali zinazofanywa na halmashauri zetu pamoja na wadau ili kufanikisha idadi hiyo. Shughuli ya leo ni moja ya jitihada hizo. Lakini jengine, serikali kupitia halmashauri zetu tutajitahidi sana kunyanyua ubora wa vituo vyetu vya afya ili huduma muhimu za kina mama na watoto ziweze kutolewa kule kwenye vituo vya afya, na hii itatusaidia kupunguza msongamano katika hospitali zetu za rufaa. Ndugu wananchi, mradi huu umeletwa kwa wakati muafaka, kwani watu wote tunakumbuka msongamano uliokuwepo kwenye hospitali ya taifa Muhimbili Ambapo Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli alipotembelea mwezi Februari mwaka huu, aliwakuta akina mama wengi wamelala chini na kuchukua hatua ya kubadilisha jengo la Wizara ya Afya, Kurugenzi ya Afya ya Uzazi na Mtoto, kuwa wodi ya kulaza wazazi. Hivyo mradi huu utapunguza pia msongamano katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Kwa kuwa sasa uwezo wa hospitali zetu za rufaa za mkoa wa Dar es Salaam wa kuhudumia wazazi na watoto wachanga utaongezeka. Serikali yetu imejipanga kuhakikisha kwamba hospitali za rufaa za mikoa zinaendelea kuimarishwa. Hili litafanyika kwa kuhamasisha sekta binafsi kuwekeza katika sekta ya afya kupitia sera ya ubia baina ya sekta ya umma na sekta binafsi. Lengo ni kuimarisha utoaji wa huduma bora za afya ikiwemo afya ya mama na mtoto. Suala hili ni miongoni mwa ajenda zangu muhimu tena sana wakati nilipopita kwa wananchi kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kura. Utakumbuka wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni ya uchaguzi, nilikuwa na ajenda tatu muhimu. Ya kwanza ilikuwa ni masuala ya afya na hasa afya ya mama na mtoto. Lakini la pili ilikuwa ni suala la maji, kuhakikisha wanawake wanapata maji karibu na makazi yao. Na suala la tatu ilikuwa ni suala la elimu. Ni fahari yangu leo kusema kwamba tunakwenda vizuri katika sekta ya afya, jitihada mnaziona. Tumefanya vyema katika sekta ya elimu na tunaendelea kupekua ndani zaidi ili tufanye vyema zaidi, na tunafanya vyema kwenye suala la maji. Kwa suala la maji Dar es Salaam sasa, baada ya kukamilika mitambo ya Ruvu Juu na Ruvu Chini, Dar es Salaam ina maji ya kutosha. Tunalopambana nalo sasa ni usambazaji wa maji yafike karibu na makazi ya wananchi, lakini idadi ya maji yapo ya kutosha. Hii ni kuonesha kwamba tuliyoyaahidi kwenye ilani yetu basi tunayatekeleza hatua kwa hatua. Ndugu zangu, tulipoingia madarakani tumehakikisha kuwa tunasimamia utekelezaji wa sera ya afya inayohusu utolewaji wa huduma ya bure ya afya kwa ajili ya makundi maalumu ya msamaha, wakiwa ni kina mama wajawazito, wazee, watoto wa chini ya miaka 5 na watu wenye maambukizi ya ukimwi. Mbali na mifano niliyokwisha itaja, vile vile tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha sekta ya afya inaimarika kwa kushirikiana na wadau binafsi kutoa huduma zifuatazo. Moja, kuzijengea uwezo hospitali za vituo vya afya ili kutoa huduma kamili ya afya ya uzazi na mtoto pamoja na upasuaji wa dharura kwa mama na wajawazito. Na hili tunalolishuhudia leo ni moja kati ya hayo. Kuanzisha benki za damu katika mikoa na kuendelea kutekeleza mpango wa kutokomeza maambukizi mapya ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Ujenzi wa wodi hizi ni mwanzo mzuri sana wa utekelezaji wa yale tuliyoyaahidi au tulioahidi wananchi wakati tukiomba kura zao. Ndugu wananchi, tunaupokea mradi huu kutoka kwa wenzetu wadau wa maendeleo wajulikanao kwa jina la Amsons Groups of Companies. Hawa ni wenzetu wafanyabiashara waliojitolea sehemu ya faida yao ili iweze kusaidia maendeleo ya wananchi na jamii inayowazunguka. Ndugu zangu, kwa kampuni moja ya biashara kutoa bilioni 4 na milioni 500 kusaidia ujenzi wa wodi hii si jambo la maskhara, ni jambo kubwa mno, na hatuna budi kuwashukuru sana wenzetu wa Amsons Group of Companies pamoja na wenzao walioshirikiana nao, na tunawaombea Mwenyezi Mungu inshallah awajazie pale watakapopunguza, lakini inshallah awape nguvu ya kufanya mradi huu kama walivyokusudia kufanya. Niwaombe ndugu wananchi, wafanyakazi wa mahospitali ambapo miradi hii itajengwa, kuungana nao mkono na kuwapa nguvu katika kutimiza ujenzi huu ili ahadi yao itimie na wananchi wafaidike na yale ambayo wameahidi. Ni matumaini yangu kuwa mradi huu utakamilika kwa wakati ndani ya miezi 12 kama ilivyopangwa kuanzia sasa. Na baada ya kusema hayo, ndugu zangu, Sasa kwa heshima na taadhima, naomba niseme kwamba nipo tayari kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wazazi na watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.